Makanisa mbalimbali nchini yameendelea kuchukua tahadhari kwa waumini kujikinga na virusi vya Corona, ambapo askofu na kiongozi mkuu wa kanisa la River of Healing Ministry Mchungaji John Kiashama, ambaye pia kitaaluma ni mwanasheria, amesema Rais Magufuli ndiye rais pekee Afrika Mashariki ambaye hajapiga marufuku watu kuabudu makanisani na misikitini. Akizungumza na Kurasa, Kiashama amewataka Watanzania wote kutumia fursa hiyo kufanya maombi maalum kwa ajili ya kuliombea taifa ili kuepukana na ugonjwa huu ambao umetia wasiwasi kubwa miongoni mwa jamii.
Kutokana na nchi yetu Tanzania ni nchi ambayo inafuata katiba na sheria na kanuni. Sasa swala la uchaguzi mkuu ambao uko mbele yetu, ni vyema sisi viongozi wa dini tukafanya maombi mapema ili shughuli za serikali zisisimame kwa ajili ya tatizo hili ambalo liko mbele yetu. Na vile vile mimi naamini kwamba maombi yakifanyika mapema ya kukemea ugonjwa kama pepo, basi ugonjwa huu utaiacha ardhi ya Tanzania.
Dalili mojawapo kubwa ya mtu ambaye amepata maambukizi ya Corona ni joto kali. Kwa hiyo tunaanza kwanza kwa joto. Tukishampima kila anayeingia, tukajiridhisha kwamba hana joto kali ambayo ni zaidi ya 38 degree centigrade. Tukishamwona kwa mfano mpaka sasa hajatokea. Lakini kama angetokea mtu ambaye kipima joto kimeonyesha kwamba homa yake ni 38 centigrade, tunamweka pembeni.
Aidha, amesema hata katika vitabu vya dini yaliwahi kuibuka maradhi mengi na yakatokomezwa kwa maombi, huku akisifu serikali kuu, Wizara ya Afya kwa hatua inazoendelea kuchukua.
Wafanye biashara zao kwa imani ya kumwamini Mungu kwamba kila jambo linawezekana. Lakini vile vile pia wazingatie tahadhari ya inayotolewa na Wizara ya Afya kuhusu unawaji mikono na kutokugusana kipindi hiki ambacho ugonjwa umeshika kasi sehemu mbalimbali duniani. Lakini kwa sisi Tanzania, sisi tutachukua tahadhari ili watu wetu wasipatwe na maambukizi. Lakini vile vile pia naomba pia nitoe rai kwa watu ambao wanatoa takwimu ambazo ni tofauti na serikali na shirika la afya duniani, waache mara moja, wanasababisha hofu kwa watu.